Mchezo wa kuitafuta tiketi ya kucheza fainali za kombe la dunia kati ya Tanzania chini ya miaka 20 dhidi ya Uganda chini ya miaka 20. Mchezo utachezwa Jumapili saa 10 za jioni na utachezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwenye mchezo huo kiingilio ambacho tumepanga kiingilio ambacho kitamwezesha kila Mtanzania, kila ambaye anahitaji kuwapa support dada zetu, wadogo zetu, ndugu zetu katika mchezo huo, basi anaweza akakimudu. Maeneo ya mzunguko tumefanya kwa bure, kwa maana kwamba yeyote anayejisikia kuja kutoa support kokote alipo, basi ni kusogea tu uwanja wa Taifa na kuweza kuingia pasipo kuulizwa chochote, ili mradi tu amekuja kwa ajili ya mchezo huo. Upande wa VIPB shilingi 1000 na upande wa VIPA shilingi 5000. Kwa hiyo utaona kwamba ni kiingilio rafiki kabisa ambacho kinamwezesha kila mmoja kuweza kufika uwanjani. Tunachokiomba ni kwa Watanzania kuweza kutoa support kwa timu yetu hii ya wanawake chini ya miaka 20, kama ambavyo imekuwa utaratibu wetu wa mechi mbalimbali za timu za taifa, vile ambavyo wanatoa support, basi pia vile vile waweze kutoa support kwa dada zetu wao kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kama mnavyofahamu kwamba hii ni nafasi ya kwenda kwenye fainali za kombe la dunia. Kwa sababu kama tunafanya vizuri katika mchezo huo wa kwanza, tunajiweka kwenye mazingira mazuri katika mchezo wa pili, na manake ni kwamba kama tutafanikiwa kupita, tutakuwa tunasubiri sasa mshindi kati ya Sierra Leone dhidi ya Senegal kwa upande wa under 20, na utaona mechi zimekaribiana kwa maana ya under 20 pamoja na under 17 ambao wao tayari washamaliza kibarua cha kwanza, wanasubiri kibarua cha pili kwa maana cha marudiano. Kwa hiyo hata mechi za marudiano pia nazo zimekuwa zimesogeleana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni support kwa dada zetu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye mechi hizo za kwanza.
Leo tumekutana hapa ni kwa ajili ya kuleta hamasa kwa ajili ya shindano letu la Jumapili kati ya timu ya wanawake ya Tanzania under 20 dhidi ya Uganda under 20. Kwa kweli kimaandalizi tuko vizuri, tumejiandaa, timu yetu iko kambini na timu yetu imepata mazoezi ya kutosha. Tulikuwa tumepata mialiko, kama tulipata mwaliko tukaenda kucheza kule Algeria. Kwa hiyo tumejirekebisha, tukaangalia wapi tunakwama, wapi tuko vizuri. Mwalimu na vile tuna mwalimu wetu ni bora, kwa hiyo mwalimu wetu kesha tayarisha timu yetu iko vizuri sana. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunapata ushindi tumekuja na kitu sio kipya, lakini tumeamua kualika, tumepeleka mialiko kwenye shule za Dar es Salaam ili walete wanafunzi waje walete hamasa pale. Kwa hiyo hili ni waombe walimu ambao wamepata barua zetu, tafadhali walete wanafunzi wao waje washangilie, kama alivyozungumza msemaji wa kwanza Bwana Ndimbo kwamba kiingilio kwa mzunguko ni bure. Kwa hiyo tuna na uwanja ule tunajua capacity ya uwanja, kwa hiyo tunaomba walimu walete wanafunzi waje watushangilie, na tunawahakikishia Watanzania kwamba hatutawaangusha. Kiingilio labda nirudie tena kwamba kiingilio mzunguko ni bure. VIPB ni 1000 na VIPA ni 5000. Niwaombe kina mama wenzangu na kina baba pia, lakini niwaombe kina mama wenzangu tuje tupige vigeregere pale, tushangilie kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Mechi ni ngumu hiyo. Tukitoka hapo tunakwenda kukutana na either Sierra Leone au Senegal. Kwa hiyo mimi na uhakika tukishinda mechi yetu ya na Uganda, tutakuwa na uhakika na tutakuwa na nguvu zaidi ya kupambana na either Sierra Leone au Senegal. Nirudie kuwaomba mashule ambayo tumepeleka barua, na ni mashule mengi tu tumepeleka barua za mialiko. Tafadhali, tafadhali wawalete wanafunzi waje washangilie uwanja wa Taifa. Tunarudia kusema kiingilio ni bure.
Waje tuhakikishe kwamba timu yetu ya taifa ya wanawake under 20 na yenyewe inaanza kibarua chake cha kufuzu World Cup kwa mafanikio kama ambavyo tumeanza na under 17.